Bongo Trendy TV.
Nashukuru na Charo kwa kuniamini kwa sababu mimi nimewakopa uaminifu afu mimi nitawalipa furaha. Pia nilikuwa mteja jamani, kama mna kumbukumbu kwa nilofanya nayo interview, kuna sehemu nilikuwa na prepare hivi nikajikuta tu naongea, mtu aliniuliza swali la kunikera na alikuwa ananikejeli, akaniambia Gigi unavaa vigodoro. Mimi kwa hasira zangu nikamjibu ndio navaa, nanunua kwa Nacharo, kuna ubaya gani? Nikajikuta dada mwenyewe naelewa balozi sinanijua. Kweli mimi navaa kigodoro, hata hapa nimevaa. Yaani sasa ndo navitangaza. Yaani kama ulikuwa uvaagi kigodoro unapata tabu, unasumbuka kisaikolojia, unahisi sijui mchumba wako akikuchapa atakuwa hakuna. My dear, you better do kigodoro kwa sababu ukikivaa ukienda nyumbani unakivua unalala. Naelewa. Lakini silicone ukifanya surgery unaweza ukaota ndoto za ajabu ajabu, umechomwa sindano, mtu kagombana nawe kakukata. Unahisi kama mimi nikikatwa hivi nashoneka. So mimi nikikatwa nashoneka. Sababu navaa kigodoro na boot lifter, miwani inanifanya siwezi kuongea kama mimi. So ubalozi wangu unanifanya niwe emotional. Nimepata hii kazi and I'm happy for Mwaki pia. Nimekuwa kidogo, sio sana, bado sijakuwa mtu mzima. Yani nimekuwa lakini sio sana. So yani lakini nimekuwa, si ndio?
Imekuwa sana tu,
Bana kiela.
sana tu.
Nene, yani viboksi. Kwa hiyo mimi napo ushauri kama unavaa kiboksi, you never know, maybe mpenzi wako anakupenda ukivaa, au labda anakusupport wewe tu, unapata ile anxiety, unaogopa. Ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kama bra, kuna mtu ana maziwa makubwa anahisi labda hawana nguvu ya kuvaa nguo ya wazi cause my tits are too big for me. No, they're not too big for you, it's for world my dear, do it. Kuna matape bra. Mimi nimekuja kuingia kwa Nacharo nimejua vitu vingi, kwa balozi kumenifungua. Mimi na marafiki zangu wanasumbuka na maziwa sana sana, lakini nimemchukua mmoja huyo nikampeleka like. Kwa hiyo mimi ni balozi mpya wa Nacharo Ladies Point, niko hapa mbele yenu na nawaahidi kama nishai kufanya kazi yoyote hapo nyuma, hii ni ya tofauti sana, na huu ni mwanzo na ukubwa na klasi, afu biashara pia isichukuliwe kawaida. Nimependa kufanya kazi naye kwa sababu sawa, nilikuwa mteja, anasema nilikuwa naenda ndio, lakini alivyoona mimi sio mtu tu wa kusema nanunua na kuondoka na kitu, labda niliongea tu na kitu akakiona. Hakuwa mchoyo kunitafuta na mheshimu kwa hilo, hakuwa mnafiki kuniambia bwana Gigi, hapa tuweke hela wote ndugu zangu nini. Ameshare sababu mimi napenda kufanya kazi na mtu ya muda mrefu pia, kwa sababu kwa hata kama akisema leo tumeshinda ubalozi, mimi bado ni mteja wake na nitaendelea kuwa mteja wake, sababu mimi navaa sidilia, navaaga tape bra. Kuna kama hapa wewe unasimamishaje maziwa hivi jamii, na mtoto nyumbani anatembea, tunadai na hela za ada. Kwa hiyo kuna muda msichana mwili wake unahitaji matunzo, unahitaji kujipenda, muonekano. Mwanamke ni ua. So as me as I grow, nakuwa I'm too beauty, yani hata ukinitandala, but you won't meet me and see that ndala. I swear to God. Sababu my dear, usidilia shilingi ngapi? Kuna eti tunaelewa, yani bei zetu sio kwamba ni bei ya kusema utakufa, utokula, no, affordable things are affordable, na kwenye wewe kuna chingine. Ah, jamani, mambo ya Nacharo Nacharo Ladies Point. Umeona vitu hivi? Haya, Hadija Yusufu mwenyewe anapata sidilia hapa. Ah, nini? Hapana, that is not, it is not a crime. Aisha Mashauzi anapata sidilia. Masha anapata. Yaani kuna watu, unajua kuna watu wana maumbile makubwa and they believe like we can't survive. My dear, wewe una size ya kawaida, kuna extra extra large, you know. Unaona haya, oya. Hadi bibi yangu anapata. Nakuletea bibi yangu mama Chambo, Bi Chambo, mzigo wako. Ashanielewa. We hapa ndo mnaponijionyeshaga, lakini navaa jamani, kinatisha. Kitishi. Sasa naambia uzuri wa hiki ukikivaa una kivaa zako, yani kama mimi mpenzi wangu, sorry Mwaki, niko serious kidogo na hili swala kwa sababu hapa nilipo hata ukinipiga kidogo hamna. Sasa hamna ubaya. Niko unanijaribu kweli? Okay, sawa.
Hii ni nitoe dhania mbaya kwa watu ambao wanakichukulia kiki ni kibox. Hiki sio kibox. This is kind of tuseme kama bra ina sponge unataka kusimamisha maziwa, ingekuwa basi hatuzivai kwa sababu tulivyoumbwa si ndo tumeumbwa. Ndugu yangu, mimi najua nilivyoumbwa na najua mnajua nilivyoumbwa. Hata nikisema nivae kibox, nyinyi hakitawabadilisha maisha yenu, si ndio? Na hakitokufanya hata wewe mtu akuchukie. Sana sana tuko tu tunawachanganya. Kaka, naona mbona umenenepa ghafla? Yaani kuliko unakaa na mtu hujui mwanamke hapa nilivyomkumbatia ikalio lake kafanya surgery, sijui nampasua, sijui ndo hapo nikililalia linatoboka au linamwagika. This is safe thing. This is more safe for me. This is sijui I won't do surgery kwa sababu mimi muoga na napenda viboxi na vibody lifter, sababu sivai kila siku. Hakina joto, kina very AC inside. Hey. Kwanza ukiwa mtoto anakusifia sifia gauni yako imekupendeza. My dear, kuna nguo zimetoka China ziliwekwa kwa ajili ya watu wenye maumbile. Wewe umeiona Google. Unafikiri yule pale ndo alivyoumbwa, ameweka zake kibox ndani. Unaelewa? Alafu sasa kuna muda mnamsema mtu anavaa kibox, unampelekea mtu akuaminishe yeye kwamba eti anakalio kweli. Hapana. Mi sina hilo. Nishaikuwa nalo zamani zamani. Likapotea, likasafia, likaseparate, likadisappear. But now whatever you see me bumbling you me the big big too much is kibox, my dear, and I don't care. I'm living good life. Nimelipwa hapa. Nisijifanye tia nimelipwa na vaa vibox na navisherekea oe namna hii.
Oe, oe.
Jamani, mzigo huko sokoni huko mwingi pambe. Kama hiki hapa kina kikubwa sana, kuna kidogo size ya kati, kuna cha mtu mwembamba. Kama hivyo tumeagiza mzigo mpya wa silicone umeisha. Mzigo wa vibox vya silicone pambe vinapenswa vimeisha, so unakuja. Tunaelewa mtaki, mnataka watu wakichapa hivi. Lakini kuna muda nguo nyingine unazovaa masindelela utakujikuta umedondoka, gauni imesimama kama enga. No my dear. Bambi nyomi. Kwa nini eti unaambiwa uvae siku ya harusi?
Mm.
Eti usivae siku nyingine? Ah, hiki ni kama tu uwe navyo sita, mimi ninavyo 12.
Mapambo.
Samahani meneja.
Na tutakuongeza.
Sasa sasa hivi sinunui my dear, we sasa hivi unakuja kuchukua.
Sasa tutachukua tu.
Sababu unacho kina uzito, kusema unafua asubuhi kinaweza kachelewa kukauka, you need to have hata vitatu.
Tunakupa. Sasa hivi hapa kwako hapa.
Jamani nimepenza. Yaani nyinyi hamjui tu nitawa promo. Kibox kimekaa muda mrefu.
Hapa kwako sasa hivi. Karibu.
Nakipenda na mapenzi nacho binafsi. So yeah, nilikuwa mimi nimemaliza.
Okay, kama hivyo.
Ukitoa mimi nakujibu kama wewe ni Karima Story, jina lako Rogers. You are my friend. Nikikwambia utanisumbua, utanisalandia sana nyumbani kwangu. I'm not gonna tell you how much nimelipwa. Roger, you won't know. Ila mkataba wangu ni endelevu. Sio mwezi mmoja, sio miezi miwili, sio miezi mitatu, ni endelevu. Ila kwa sasa nimesaini miezi 6 tu kwanza. Ila ni endelevu kwa sababu ni mteja. Nilikuwa nanunua my dear. So unanielewa Roger? Ila kwa kukwambia nimelipwa shilingi ngapi, nisamee Roger. Sipigwi kirungu leo. Roger, sina hela. Any question?
Gigi, nimesikia ukiongelea kwamba una vigodoro unavipenda vifaa na tunajua vigodoro vinamtengenezea mwanamke muonekano fulani, ndio maana unapromote watu waje wachana.
Napenda sana.
Kwa maana hiyo kwamba tutegemee huna mpango wa kwenda kufanya surgery kuongeza shape.
Nilichokigundua mimi, unajua naangalia hata wanawake wanaofanya surgery, kuna kitu nimekiona. Learn from others. They lose their self confidence. Honestly, this is the shit I'm telling them straight. Wamejipoteza, yani wao wenyewe tu kuna muda hawapo. Yani kuna muda mtu ameona kabisa anatamani kutoka, lakini hataki tu macho mengi. Yani kuna muda tu mpaka mwingine mpaka aba alewe sana ndo apate confidence upya. Mpaka asifiwe, watu wamwambie mbona uko sawa? Alafu watu wengine wanakuambia uko sawa, wanafiki ndio waambie uko sawa wapi? Uko sawa wapi? Kuliko mtu atakwambia wewe leo kama kasi anambia bibi kibox pambe au kesho na kivua utanijua kama unavyonijua. So this mentality watu waifikirie, kama unafanya kitu kwa kuiga. Kwa nini niige kaka yangu video kutoka Millard? Mimi ni mwige mtu. Yaani na sasa nikafungue TV alafu sijui kutangaza, ndio hicho nachokifanya. Surgery ni kitu ambacho nchi ina joto sana. Hapa kwanza Zanzibar tu tuna kisiwa, lakini kule utokaungua najua surgery yako ikawaka moto kama unaipika, nakwambia ukweli. Wewe hiki kibox tu kuna muda hali inakuwa sentimente.
Mwanamke muda mwingine umbo tu dogo, kujisafisha kazi, surgery utaweza kwanza ufeel hata ngozi tayari umeweka silicone mwilini. Hata ukiwa kama umechanika hujui mtu atakikufinya utambui upo tu, yani tunaishi na wewe ndio umeshaamua. Ah, bana nyie mimi navaa kibox. Mimi mtajua wenyewe.
Labda kwa kukazia, sorry, labda kwa kukazia tu hapo hapo, nafikiri mnawajua ambao wamefanya surgery, wengi wao mchana hawatoki, wanahangaika kutoka usiku.
Utoboe uende wapi?
Kwa hiyo.
Pia surgery nimesoma, nasomaga na madhara inaharibu ngozi. Mimi siwezi kupaka hata mafuta, ni mzito. Yaani my dear, taribika nitazeeka nitakuwa do. Hapa mtaniangalia.
Lakini kuna swali hapa kidogo. Tunafahamu wewe ni kioo cha jamii na obviously unapata mkataba au endorsement kutokana na vitu ambavyo unavipendelea. So kutokana na aina endorsement ambazo unazipata, tuonyeshe ni namna gani unavyo support nini hizi vigodoro kama unavyosema wewe.
Nikuonyeshe namna gani?
Ngoja kwanza nimalize. Wewe ni kioo cha jamii, vijana wengi wanakufuatilia, wasichana pia ambao wanakuja kwenye tasnia.
Ni kweli.
Hebu waambie, wape faida. Kwa nini wavae kigodoro na naona una support sana? Labda kina faida gani? Ili mtu ambaye anaangalia anaona.
Faida ni kwamba si kama mtu ajijui mimi sina shape, ila ni mtu ndo anamnyanyasa. Niamini mimi. Mimi najijua nimezaliwa sina kalio. Lakini najua nikipita pale Bwana Musa na Saidi watasema unaye tikisiki, mtu mwenyewe umejiona mwembamba wa leli. So bora my dear, hiyo stigma mara mbili niseme pembeni. Upo kama kapa kibox. Lakini mimi kwenye macho yako nimemtarada bibi, nimewaka, nimependeza. Kajala na mimi tukipita wote ni mashuga mami. Yaani tuko sawa. Yaani kuna hali mimi nakutana na watu ambao wana shape bro. Mimi star unajua eh. Ila sina kalio kubwa. That is difference. Sasa kwa nini nikahangaike hela pia yenyewe ndo kwanza, yaani hela unaipata kwa kuvaa kibox, don't you? Nimekaa na kalio mimi miaka mingapi? Nikakonda, nikanenepa tena, nikakonda. Amna hela. Nikaanza kuvaa kibox, si unaona hata na chara amenistiri. So faida ya kibox kwa anayetaka kuanza kuvaa, akikutii stress. Yaani kwanza mtu sana sana akijua akakusaidia kukupunguzia mzigo wa kukushikashika club nguo yako ikapanda panda. Sababu ukishajua mimi navaa kibox, don't touch my product every time, you know? Kwa sababu unakichezesha. Things kinasetiwa, is setting. Yeah.
Kupitia hii deal hapo ambayo umeipata leo, unamshauri nini Masha kwa kile ambacho amekifanya?
Labda ni mshauri. Ya mimi sijui, sina cha kumshauri na sijawahi kumshauri mtu yote, maisha yangu yenyewe magumu. Ila ninachojua naweza kusema. Mimi siwezi kuamini Masha anaenda kufanya surgery. That's what is a presenter, hicho tu. Kwa hiyo kama amefanya, I'm happy for her. It's something watu wanabidi wayaruke. Ni mtu ana sacrifice maisha yake. Manyonyo kuna moyo nyuma my dear. Huh? So akirudi kama kafanya kwangu sawa, mimi I have my family, afu ni rafiki, hata wakati anaenda hajanishirikisha. So usiniombe mimi nimpe mtu ushauri. My dear, naweza nikawa mbaya. Tumuongelee na Chalo na viboxi na sidilia anavaaga hapa. So kama na size yake ilikuwepo. Kwa hakutuambia sisi yote. Unaelewa? Hakutuambia. Mimi sasa niongee nifanyaje? Kama akiakata yale. Mimi nachoamini ndo Masha ameisha. Sababu that's what is yani kuna hali walinyanyasa maziwa yake, Mungu akambariki kupitia maziwa yake, si ndio? Sasa sijui kama kuna tatizo, sijui anasema shemeji yetu hayapendi. So hayo ni mapenzi my dear, it's not my thing. Mimi niko na viboxi, nakula sana body lift, vaa sana bandage. Ukiona tu niko nimesimama hivi na trip bandage. So sajali mimi yani leo jana nikifanya nitakuomba ushauri wewe na lazima nikuweke baa ili unishauri ujinga.
Bongo Trendy TV.